Habari vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Nasikitika kuona hadi leo hii wanawake wengi wa kileo hawajui kuvaa mishono mizuri ya kwenda ofisini. Ama watakuwa wanajua lakini hawajui namna gani ya kupangilia mavazi haya. Siku ya leo nitakuonyesha namna gani ya kuweza kupangilia au kujua mishono ya kuvaa kwenda ofisini pamoja na accessories zake kwa ujumla. Yaani hapa tunazungumzia saa, hereni, pete, bangili, viatu na kadhalika kwa njia rahisi sana na yenye ubora wa hali ya juu. Na hapa tutazingatia vitu vitatu muhimu vya kuweza kuzingatia kuvaa aina hizi za mavazi. Kitu cha kwanza tutazungumzia kuhusiana na swala zima la umuhimu wa rangi. Rangi gani ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kuonekana nadhifu katika muonekano wako wa kuvaa aina hizi za mavazi ya ofisini. Then tutazungumzia mitindo mizuri ya kuvaa wakati wa ofisini. Lakini pia tutaweza kujua amna gani za accessories ambazo unaweza ukazitumia na ukapendeza sana katika vazi lako la ofisini. Kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Hakikisha tu una subscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa inayotoka, na pia tutapata elimu mbalimbali ya kuhusu mitindo pamoja na fashion nzuri za mishono ya kisasa. Hapa nilizungumzia kuhusiana na swala zima la vitu vitatu vya kuzingatia wakati wa kuvaa mishono hii ya ofisini, au nikasema vitu maalum, vitu vitatu vya kuweza kuzingatia wakati wa kuvaa aina hizi za nguo za ofisini. Hapa kwanza nilizungumzia kuhusiana na swala zima la rangi, umuhimu wa rangi. Kwa nini nimekuambia kwamba ni umuhimu wa rangi? Umuhimu wa rangi kutokana, rangi ndiyo mtambulisho wa vazi husika. Rangi gani ambazo unaweza ukazitumia katika mavazi haya ya ofisini na ukapendeza sana? Rangi kuu ambazo unatakiwa kuzitumia au kuwepo nazo katika kabati lako basi ni rangi nyekundu, rangi ya bluu pamoja na rangi nyeupe. Kwa nini rangi hizi nimesema kwamba ni rangi muhimu sana? Hapa tutaanza kuzielezea rangi hizi moja baada ya nyingine na kazi zake kwa ujumla. Tukianza na rangi ya bluu. Rangi hii ya bluu utambulisho wake ni bahari. Hata ukiangalia katika bendera yetu ya Tanzania unaona kabisa rangi hii imetajwa kuwa miongoni mwa rangi nzuri na za kupendeza sana, rangi ya bluu. Rangi hii pia inaonekana ni rangi moja ambayo ni tulivu sana. Na ndio maana ukienda mbali zaidi unasikia kabisa Blue Monday. Kwa sababu tu kuwa siku ya Jumatatu inakuwa ni siku ambayo imetulia sana. Na ndio maana rangi hii imekuwa miongoni mwa rangi tulivu sana. Tukienda katika rangi yetu ya pili ambayo ni nyekundu, rangi hii ni muhimu au rangi hii ni nzuri kutokana tu na muonekano wake wa rangi hii. Kwanza kabisa rangi hii inamaanisha upendo. Lakini pia rangi hii inamaanisha kuwa na muonekano ang'avu, namaanisha kwamba rangi hii inaonekana sana kuliko rangi nyingine zote. Na ndio maana rangi nyekundu ni rangi moja muhimu sana ukiwepo nayo katika kabati lako. Lakini pia rangi nyekundu inafananishwa na fedha aina ya shilingi 10,000. Hata ukiangalia katika timu yetu ya Tanzania Simba Sports Club, wao wanajiita wekundu wa Msimbazi. Hapa natumaini utakuwa umeelewa vizuri kuhusiana na swala zima la rangi nyekundu kuwa ni rangi muhimu sana katika mavazi haya ya ofisini. Na tukimalizia na rangi yetu ya tatu ambayo ni rangi nyeupe, ni kwa nini imeitwa rangi nyeupe kuwa na rangi ni muhimu sana? Rangi nyeupe inaonekana kuwa ni rangi safi Na rangi hii watu wengi hupenda sana kuivaa siku ya Jumapili kwa sababu kutokana na usafi wake, au pia rangi hii inatumika katika sehemu ambazo ni safi. Ndio maana rangi hii ni muhimu sana katika kuvaa katika muonekano wako. Lakini pia rangi hii imeonekana kuwa ni rangi ambayo inaofananishwa na maziwa au chaki. Ndio maana rangi hii ni moja wa rangi muhimu sana katika mavazi. Hapa sasa kipenzi changu, tunaenda moja kwa moja katika ubunifu wetu wa mavazi ya ofisini. Tunabuni vipi mavazi yetu ya ofisini? Tunaangalia vitu gani katika mavazi haya ya ofisini? Hapa katika mavazi ya ofisini tunaangalia sana vitu muhimu viwili: long dress pamoja na short dress. Short dress inakuwaje na long dress inakuwaje? Short dress ni aina ya nguo ambazo zinakuwa ni tight. Mikono yake unaweza ukakuta ni mikono mifupi au mikono mirefu. Lakini pia unaweza ukachanganyia na kitambaa chingine ili tu kuleta muonekano wa kisasa zaidi. Lakini pia unaweza ukavaa long dress ukatupia na mtandio ambao utakuwa una match na kiatu chako, na tutaweza kukielezea hapo baadaye kuhusiana na accessories ambazo unaweza kuzitumia na ukapendeza sana. Kwa hiyo hivyo basi, hapa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la mitindo, ambao mitindo hii tunazungumzia vitu viwili, long dress pamoja na short dress. Na tayari nilisha kujuza kuhusiana na short dress, sasa hivi tunamalizia na long dress ambazo ni nzuri na za kupendeza. Kwa hiyo unaweza ukatupia na mtandio kwa juu au unaweza kuvaa na kijuba, ila pendelea sana kuvaa kijuba kwa sababu kijuba kinakuwa kinatulia kuliko mtandio. Mtandio unaweza ukafunguka na ukawa tofauti. Na tunamalizia na accessories ambazo unaweza kuvaa, na hapa unazingatia kiatu, cheni, hereni ili tu kupata muonekano mzuri na wa kisasa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukamechisha pochi pamoja na kiatu chako na ukapendeza, na unaweza kuvaa high heels au unaweza kuvaa raba ili tu kuonekana vizuri na kupendeza sana. Pendelea kuvaa raba ukiwa na short dress, pendelea kuvaa high heels ukiwa na long dress. Unakuwa unapendeza sana kwa sababu long dress inakuwa ni ndefu. Kwa hiyo utakapokuwa unavaa kiatu cha high heels, kiatu chako kinakuwa kipo juu juu na kinakuwa kinapendezesha sana muonekano wa kile kitu ambacho umekivaa. Natumaini katika video hii utakuwa umefurahia. Naomba niandikie comment yako hapo, au pia utakuwa umejifunza mambo mengi ya kuhusu rangi, ya kuhusu mitindo mizuri ya nguo. Niandikie comment yako hapo katika video hii utakuwa umejifunza kitu gani, ili niweze kujua somo la leo limeweza kukukosha zaidi, limeweza kukufurahisha na umeweza kujivunia katika somo hili ambalo nimekuwekea hapa siku ya leo. It's me Madam T, ulikuwa na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Natumaini utakuwa umeenjoy sana na umefurahia video hii. Asanteni sana na wapenda sana vipenzi vyangu. Tukutane katika next video kwa mambo mazuri zaidi. Usisahau tu kushare video yetu kwa ndugu jamaa na marafiki, na pia usisahau kucomment, kulike na kushare video hii. Bye, tukutane next video.